Joto, joto atukosesha mana kwa ungwana. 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 Mtani kanga moja wasichana vifua wazi wavulana. Kanga moja wasichana vifua wazi wavulana. Milango hatufungi kufuli, si usiku si mchana. Vyombo vyetu vya thamani jamani vinaonekana. Jasho lanitoka mwilini, kipele changu mgongoni, na kwetu ndo uswahilini. Joto ndani kakuleta nani? Mbona hali yangu tafurani? Joto ndani kakuleta nani? Mbona hali yangu tafurani?
Joto, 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 la dali linanichanganya. Joto, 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 namuogopa baba na mama.
Hadi kikweli mwenzako nashindwa kulala kabisa kila napokutana na wewe kwenye tendo.
Kwani huwa unabadilika rangi ha?
Bwana, ushaanza masuala yako na wewe. Mimi sijamaanisha hivyo.
Ulikuwa unamaanisha nini?
Maanangu kwamba kiukweli wewe ni mwanaume pekee sana mwenye uwezo kuniongoza kufika kileleni zaidi ya mara tatu, huku ukinifuata mwenyewe taratibu taratibu, kwa hatua moja moja na za haraka haraka, huku ukinipa pole. Kiukweli acha nimpe tu sifa babu yako kwa kukupa ufundi, lakini mwenzako mimi kila siku mama huwa ananipa lawama,
Maana
anasema kwamba unitolee barua.
wewe, kwani ina maana mamako anatambua uhusiano wetu?
Hapana, lakini nahisi kama anahisia juu ya hili swala.
Na sipati picha mamako pindi ambapo atagundua una ujauzito wangu, umekwenda pale na litumbo. Au ndo toto langu linafanya vurugu kwenye vitumbua, atanangwa.
Bwana, achana nayo bwana, hawezi kumnanga, itabidi tu akubali matokeo.
Ila inabidi utambue Wambela, kila kitu kina wakati. Wakati ukifika nitakutolea barua. Penzi ni kitu ambacho kinahitaji kukaa watu wawili alafu mkaelezana vitu kwa ufanisi mkubwa. Maana neno penzi limebeba vitu vingi sana ili kutimia penzi. Ila kwa wanaokurupuka mwisho wa siku uliona gumu kwa sababu wamekurupuka. Maana unawezekana ukawa unanipenda mimi au mimi nakupenda wewe, ila kati yetu kuna mmoja anadiriki kupenda wawili akiwa yeye ana moyo mmoja. Unaweza ukajua hapo atampenda nani katika hao wawili?
Unamaanisha nini?
Lazima atadanganywa mmoja.
Kwa unanidanganya?
Ii, sina maana hiyo, ila nilikuwa nakutolea mfano tu.
Sawa.
Ila umemsifu sana babu. Mama na baba ukuwasifu, ila nao ulipaswa uwasifu, maana wao waliuza mazao na waliuza mazao, waliuza mashamba kuhakiki kwamba mimi nachezwa. Na ndio moja kati ya vitu faida ambazo unazipata ndani ya kitanda. Nisingekwenda jandoni je?
Hebu acha mambo yako bwana.
Wambela! Wambela! Wambela!
Ave mama.
Hey! Mwanangu, kulala gani mpaka saa hizi huko? Mtoto wa Kike saizi ushaamka, unafagia uwanja, unaosha vyombo, unachota maji. Umelala tu. Mimi nataka maji Wambela.
Mama mwenzenu mimi nachoka. Usione hivi mwenzenu alfajiri niko nje nachoka kama nini? Ah.
Mwanangu, leo ni siku ya hofu yako. Unatakiwa unisaidie kazi. Umelala mwanangu. Nimeamka mwenyewe asubuhi, nimefanya shughuli zote na chai nimeinjika jikoni. Mnataka niwafanyeje jamani?
Sasa sina mapumziko, inabidi nipumzike. Kwani maji sina mwambia hata Waza mama naenda kuchota mamangu.
Wambela. Yaani wewe kila kitu lazima umtaje Waza. Mimi na wewe mkubwa nani?
Mkubwa wewe mama.
Kama mkubwa mimi nimekutuma wewe kanichotee maji.
Mimi na Waza nani mkubwa? Mkubwa si mimi. Basi na mimi naenda kumwamsha nani? Waza.
Jamani. Mbona nimechoka mimi mwenzenu. Shikamoo mama. Marahaba mwanangu. Yaani umeona bora ukamwamsha. Hebu njoo bonge langu mwenyewe. Yaani umeenda kumwamsha mdogo wako aje achote maji. Wewe mtoto mbona una roho mbaya jamani?
Yaani mama unamdekeza kama nini wewe?
Sio namdekeza huyu mdogo wako. Utaki kumfanyia ukatili kama huo. Waza mwanangu, nenda kachote maji mwanangu. Ndani hamna maji mama. Umesikia Waza mwanangu? Kachote maji mwanangu.
Mama uweza unamdekeza kama nini?
Namdekeza nini? Ah, naye vipi na daftari lako kama mwandishi wa habari?
Wajibu tena, umekucha. Shikamoo mtani wangu Mambela.
Shika yako yangu niachie.
Za asubuhi.
Sijaziandika bado.
Kwani leo una nini?
Sina kitu chochote. Hapo kijana ukome. Matani matani na mimi sipendi. Matani kwa watoto wangu siyataki. Maana wewe kijana nimepata sana sifa zako. Unasifika kwa mikono laini kuchezea viuno vya watoto watu kama unapiga kinanda.
We mama, kwani leo una nini? Ujue naona vitu unavyofanya ni vya ajabu sana. Leo unakataa utani, na kati utani ni watokea zama na zama. Utani huu wa Waluguru na Wakwere umeanza tokea zama za mababu. Wewe utakuja kuvunja kwenye karne hii?
Wahenga wanasema usimfuge mamba ukategemea chakula utampa vitumbua. Atakula wanao. Njia moja, toka haraka, sitaki nikuone. Haya, ongoza haraka. Mwangalie kidevu chake kama beberu, miguu mirefu kama swala.
Amsindile.
Anoga mwenyewe.
Anoga. Mmetoka wapi tena?
Tumetoka mashine shoga yangu kusaga unga vitunguu.
Naona. Sasa mbona jana sijaona pale mkekani?
Ah, bwana ubize. Alafu hata hivyo, siku hizi wenzako si habari za vijiweni hatuziwezi kabisa. Maana yake siku hizi kijiweni kumekuwa na tabia za ajabu ajabu kama nini? Akipita mwanaume huyu kaombwa hela, akipita mwanaume huyu kaombwa hela kama kwenda daladala. Ah, sisi habari hatuziwezi. Na ndio maana sisi wengine tunaamua kufanya biashara zetu. Hata hivyo Maua, sisi wengine tuna sira za soda bwana. Tukitikisa kidogo tu hawa.
Unachosema iko ni cha kweli, ila kama jana hamjafika pale mkekani, leo imeniuma. Kwa jinsi mlivyokuwa mnasema.
Na nani?
Sina kwa kijiwe.
Nani? Basi huyu atakuwa kibibi.
Sio kibibi.
Atakuwa kibibi, Maua unamficha tu.
Hata sio kibibi. Kwanza kibibi jana hakuwepo.
Atakuwa kibibi, Maua unamficha. Kumbe nani? Sikia nikwambie, huyu atakuwa kibibi. Maana kibibi mimi Kinoge na Waza hatupendi kabisa. Yaani pale anatuona shoga ya zamani tu.
Sasa sio kibibi.
Kumbe nani?
Nani? Ha, mimi naombeni nyie, wakati mioyo yenu ya chujio uhifadhi machicha tu.
Hivyo unamuelewa huyu?
Hem, tuambie basi.
Lakini kikao kinilinda.
Kitakulinda.
Kitanilinda?
Ndio kitakulinda.
Jana pale mkekani imesemekana kuwa nyie wenzetu siku hizi mna dawa za wanaume.
Hey! Hey! Joto!
Na ndio maana wewe Mbela unatoka na Dina Mwiko na wewe Waza unatoka na Dibwela. Na sasa hivi basi mahesabu ya mirejesho ya vitu yote mnaletewa nyie muhesabu.
Hey! Oi! Kumbe inawauma eh? Sasa sikia nikwambie, hizo habari wala hujazitupa, zimefika mahali pake. Naomba kesho tukutane mkekani.
Ehe, Dambela.
Nini?
Msiende kuniweka kangoni huko.
Sikia wewe nikwambie, itafahamika kesho hiyo hiyo.
Yaani nakwambia hapa kiredio cha mtaa pamekuwa hatari.
Mambo yenyewe hayo yanakuja.
Na kweli hivi viji mambo yenyewe yanakuja. Maana hapa kuna watu wanajikuta matawi ya juu, wakati wanalala wengi kama hapo boarding, waume wa raia yoyote kao sawia, ili mradi tu apate kulipa kodi.
Ndaambia. Bora hata wanalala wengi kama hapo boarding kuliko wanalala kwa shikamoo.
Marahaba. Unaongea na wewe? Anena kwa shikamoo kwa dada. Alafu unajikuta mwanamke wa maana mwenyewe. Kama yako ni mwanamke, mbona dada Mungu anakudai 6,000 unashindwa kulipa? 6,000 tena kutoa jasho alafu unaita mtoto wa mjini.
Sikia wewe, huyo Adina Mwiko sijashindwa kumlipa hela yake. Na hiyo 6,000 unazungumzia wewe, kwangu mimi naiona kama 200 ya kumpa mtoto akanunue pipi. Sijui unanielewa?
Si ulipe. Sasa si ulipe. Si ulipe. Niache kwanza. Niache. Sikiza nikwambia si ulipe.
Mwambie aje kuchukua hela yake.
La.
Mwambie.
Nenda huko.
Afu wewe vipi wewe? Hebu acha niachie. Niache.
Joto. Si ndo mpaka na uwe na uwezo huo. Wapige hao wapuuzi wenzio, sio kibibi mimi. Sijui unanielewa?
Kwenda huko.
Midenda mikosi. Ovyo. Unaye vipi?
Unaye vipi? Ovyo.
Sikiliza wewe mtoto wa mama. Huwezi kushindana na baharia nchi kavu hata siku moja. Hapo ulipo mpaka leo bado unalala kwa mama yako.
Hey, ovyo eti demu wa baharia. Kwanza kwa baharia au demu wa nani mbuzi wa baharia? Hebu kwenda kule. Nisikie nikwambie, wazazi wetu waliwahi kufika mjini na ndio maana tuhangaiki pa kulala. Pole yako wewe, mama yako alikuja kushangaa meli. Nyoo, ovyo.
Kwenda huko.
Hey, joto.
Alafu kibibi nitakuja kukupiga mbuzi wewe.
Dambela. Wewe kama unataka kunipiga, nipige tu. Maana wewe kwa kupigana naye sina. Ila alala tuje ukanua jino, maana nitakuwa sina mtu wa kumchekea zaidi yako.
Wewe kwenda kule. Akupige nani? Mtu wenyewe damu robo maji nusu. Kwenda kule. Niachieni bwana.
Na kuanzia leo hapa hamna mtu kuja kucheza karata, nadhani mnanielewa.
Nani anataka kwenda huko lemba kamsiwa?
Ah, la kwangu bibi. Joto. Ovyo. Mama mwenye nyumba nishaongea.
Kwenda huko. Mama mwenye nyumba utakuwa wewe.
Ndio mie babu. Kodi nalipa. Hamna mtu wa kunisumbua. Nani?
Adina mwiko dabule mwiko kamalo alongile mbwaniko alamu alamwe na mami yake amweleke.
Kumbe Adina Mwiko. Karibu, sasa mbona umeishia nje? Ungepita tu humu kwako.
Kwangu lini mimi nishai kulipia kodi huko? Sikiza nikwambie, mimi sikujia hayo ambayo kila dakika huwa anakuweka roho juu. Mimi nimefuata pesa yangu. Hebu naomba unipatie pesa yangu niondoke.
Shilingi ngapi?
Nakudai 6,500.
Emnione.
Hii hapa 6,500.
6,500.
Ndio hiyo 6,500. Sasa unasogea nini tena?
Hivi Adina Mwiko, mbali na pesa ukumbuki chochote?
Ah, Kinoge. Cheupe dawa, kabinti ka Kiruguru. Karibu. Tumelikuta bamia. Na leo leo kutoka mtini. Ungechelewa kidogo tu ungekuta limeisha. Ninavyokujua unapenda kuteleza.
Hehe, joto tena joto la da aselo bamia au vijibamia ichi sikibamia ichi. Yaani kweli leo una masiara. Sikia wewe, mimi sipendi bamia na usiishi kwa kukalili, na sio kila anayekuja hapa gengeni kwako basi anataka hicho kibamia chako. Mimi nataka ndizi bwana.
Pisha bwana. Nikumbuke nini? Kwani tulifanya nini au kilitokea nini? Wewe usitaki kunitafutia ibilisi wako, nasikia? Na tena napenda kukuambia kitu hiki kimoja. Isije katokea siku mmekaa hapa tena kwenye kijiwe chenu cha karata ukaanza kuniongelea. Hapo ndipo utakaponitambua kama mimi ndo Adina Mwiko, dabule mwiko.
Kweli nina nuksi. Maana jana wamekuja wanawake zenu hapa kuja kuzichangia. Leo mtoto wa kiume amekuja kusimamisha kifua yeye mwenyewe. Sawa.
Unajua una mambo ya ushetani sana mtoto wewe. Yaani kila dakika una mambo ya Firauni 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 Firauni. Si mtoto wa ibilisi wewe. Si una matatizo gani sijui? Yaani ukimchekea tu. Na leo sitaki kucheza mistake kama ulichonifanyia juzi.
Adina Mwiko.
Nakusikia.
Nampa pongezi mama aliyekuzaa, maana alifanya kazi kidume kunizalia. Hali ile nilitumia nguvu. Je, ungekubali kwa ridhaa yako? Joto upoi kwa feni, joto unataka nini? Joto upoi kwa feni, joto unataka nini?
Wewe kibibi, mbona kinyume na utaratibu na pesa ambayo mimi nakudai?
Una maana gani?
Mimi nakudai 6,500. Sasa mbona hizi zimezidi karibuni 50,000?
Ndizi ina raha yake kwa sisi tunaojua kuila. Kiwa mbivu lazima sharti uimenye kaka, maana ukila na maganda ukakasi mdomoni utakusumbua, ladha utojionea. Na ikiwa mbichi, wakati wa kutaka kuipika lazima uimenye, ndipo uchague kwa lako pishi, kama kuipika ama kuikanga. Maana ukiipika na maganda uchovu mdomoni utakusumbua, ladha utojionea. Haya, mi nataka ndizi. Mbona siona hata mkungu wa ndizi?
Mimi sina ndizi hapa. Mimi nabamia tu ile.
Ndio maana genge lako silitaki kabisa, tena nalikimbia.
Kinoge.
Ayabaki na hivyo vibamia vyako.
Kinoge.
Amsindile.
Anoga emanyewe.
Anoga emanyewe.
Anoga.
Mambo. Ai, vipi mwenzetu mbona umekasirika?
Si huyu muuza genge, mi nataka ndizi, yeye analetea habari za vibamia vyake.
Ha! Kwa hiyo shogangu wewe unataka ndizi.
Ndio.
Alafu anakupa kibamia. Hey! Joto! Ha! Mbona mambo?
Haya. Mnaenda wapi wenzangu?
Shogangu tunaelekea hapo mkekani.
Yaani kwa mambo yote tu ya jana bado mnataka kwenda mkekani?
He? Wewe Kinoge vipi? Sikia nikwambie wewe. Mimi ni sana mwindaji. Siliogopi poli hata siku moja. Alafu ngoja nikwambie kitu. Hivi wewe kibibi unamuelewa kweli?
Kivipi?
Hivi yule kibibi anaweza kula kugombana na Dambela?
Kivipi?
Siku zote mgongo wa bati una tofauti kubwa sana na mgongo wa binadamu.
Una maana gani?
Kibibi anaweza kula kugombana na Dambela?
Kwa ninavyomuona mimi kibibi, kama ana haki zake za msingi anazozigombania.
He? Sasa wewe Kinoge, kibibi ana haki gani kwangu mimi?
Sijui.
Ana haki gani hasa anayotaka kwangu mimi?
Sio pesa tu. Utakachotaka chochote kutoka kwangu, mimi nitakupa.
We, kwa hiyo una maana gani unavyosema chochote ninachotaka utanipa? Yaani ina maana chochote kilichopo ndani ya mitaa au sehemu nyingine au hadi ndani ya mwili wako?
Wewe tu. Hata ukitaka roho yangu mimi nitakupa. Nitafute kwa muda wako.